Halmashauri ya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro imepiga marufuku taasisi binafsi za elimu wilayani humo kuajiri walimu ambao hawana taaluma ya ualimu na kuwataka walimu hao kujiendeleza mara moja kitaaluma. Hatua hiyo inalenga kudhibiti ongezeko la walimu wasio na sifa ya ualimu, sababu hiyo kutajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa wanafunzi wengi kutokuwa na nidhamu na maadili mema. Taarifa zaidi naye Zefania Renatus.
Hususan katika shule zetu zisizo za serikali, kuchukua mtu yoyote yule, ili mradi amefika form 6, ili mradi amefika university kwenda kufundisha, lakini sio professional mwalimu.
Ni kauli ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hai Bwana Saidi Mderu wakati akizungumza na wamiliki wa shule binafsi na vyuo wilayani humo katika kikao elekezi kilicholenga kutoa taswira halisi ya mwaka mpya wa masomo 2016. Je, ukweli wa swala hili linatazamwaje na baadhi ya wakuu wa shule na vyuo waliokutana katika kikao hiki?
Athari ipo kwa sababu mwalimu ni mwalimu na mtu ambaye hajasomea ualimu, zile ethics za ualimu, lakini pia hawezi kuwa sawa na mwalimu aliyesomea ualimu.
Hatuwezi kuwa na walimu wanaojua kila kitu. Inabidi umtafute mwalimu wa biashara afundishe topiki fulani kulingana na uhitaji wa shule husika.
Pamoja na hatua hiyo, Mderu pia ameonya kuajiri watumishi kutoka nje ya nchi ambao hawana kibali cha kufanya kazi nchini Tanzania.
Mwiko kuwa na mtumishi yoyote yule katika taasisi yako, iwe ya serikali iwe isiyo ya serikali, kumwajiri mtu ambaye ametoka nje hana kibali cha kufanya kazi nchini.
Kikao hiki ambacho kilihudhuriwa na wadau mbalimbali wa elimu wametumia fursa hii kuzitaka taasisi za elimu wilayani humo kutoa elimu bora itakayowawezesha wanafunzi kujitegemea katika maisha yao ya baadaye.
Huyu mtoto shule anaondoka na nini? Sio anakuja kuhudhuria vyumba vya madarasa. Shule isiwe eneo la kukuzia watoto, badala yake shule kiwe ni kiwanda.
Aidha, katika kikao hiki imebainika kuwa kati ya shule 16 za wamiliki binafsi ni shule mbili pekee ndizo zinatajwa kuwa na walimu wenye taaluma kamili. Zefania Renatus, Star TV.